Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imekamilisha zoezi la uteuzi kwa wanachama wawili waliopendekezwa kugombea kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. Kwenye hafla hiyo ya uteuzi iliyofanyika katika ofisi za tume jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa tume, jaji wa mahakama ya rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele akatoa taarifa kuhusu uteuzi huo wa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Fatuma Abdul Habibi Fereji anayegombea kiti cha makamu wa rais.
Napenda kutoa taarifa kwamba wagombea waliopendekezwa na chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wametimiza masharti ya ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza, ibara ya 41 na ibara ya 47 ibara ndogo ya 4 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 zikisoma pamoja na kifungu cha 34 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 20 kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imewateua Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Fatma Abdul Habib Fereji kuwa mgombea wa nafasi ya kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha Alliance for Change and Transparency ACT Wazalendo.
Saa 10 kamili jioni, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndugu Ramadhani Kailima akawaongoza watumishi wa tume kubandika fomu za uteuzi za wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ubao wa matangazo wa tume. Zoezi hilo la ubandikaji fomu kwenye ubao wa matangazo zitakazodumu kwa muda wa saa 24 ni utekelezaji wa masharti ya kisheria ili kutoa fursa ya kuweka pingamizi dhidi ya uteuzi wa kiti cha rais na makamu wa rais. Kuteuliwa kwa mgombea wa nafasi ya kiti cha rais kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo kunafanya idadi ya wagombea walioteuliwa kufikia 18 kupitia vyama 18 vya siasa vyenye usajili kamili wanaowania nafasi hiyo kwenye uchaguzi mkuu unaokwenda kufanyika Oktoba 29, 2025, ukiwa na kauli mbiu kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.